Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Fadhakkir TV. Nyuma yangu hapa unaloliona ni bango linaloonyesha kituo cha watoto yatima cha Ihsani kilichopo Kibada jijini Dar es Salaam. Na timu Fadhakkir TV kwa siku ya leo tumefika katika kituo hichi ambacho wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mikwambe iliyopo hapa hapa Kibada jijini Dar es Salaam wanafanya hafla hii ya ugawaji wa sadaka. Moja kwa moja endelea kufuatilia Fadhakkir TV ili uwe wa kwanza kupata habari hizi zinazoendelea.
Majina naitwa Muhammad Ali Saif, ni mwanafunzi wa kidato cha 4
Kutoka katika shule gani?
shule ya sekondari Mikwambe. Lengo la kuja hapa katika kituo Orphanage Center ni kuja kutoa sadaka cha kwanza ili Allah atufanyie wepesi katika mtihani wetu wa NECTA ambao unafanyika tarehe 11 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo tumekuja hapa katika kituo hiki watu yatima, mradi tuwafurahishe kama Allah alivyosema kwamba tukifurahisha hivyo katika ardhini na Allah atufurahisha mbinguni. Katika shule yetu ya sekondari Mikwambe kuna jumuiya ambayo inaitwa MIMUSA, Mikwambe Muslim Student Association.
Ndio.
Katika hii jumuiya kuna ngazi za viongozi. Mimi naibu amiri, akitoka amiri ndo naingia mimi.
Angalia kamera.
Kwa hiyo katika kuandaa hilo jambo, kama mimi naibu amiri ndo tulileta jambo hilo kama ilikuwa kama ajenda, nilifikiria jambo hilo tukapeleka katika jumuiya, nikalisimamia na Allah akatufanyia wepesi mpaka leo hii kuja hapa. Mimi ndo nilitoa na tukalisimamia katika ukusanyaji wa sadaka, kwa sababu tusingeweza kufanya kitu bila hela. Tukakusanya katika wanafunzi, tumepita majumbani, tukafanikiwa kupata hiyo hela, ndio tumenunua sadaka tukaleta hapa.
Lakini kubwa zaidi nimefurahi kuongozana na nyinyi wanafunzi wangu kwa kundi kubwa, kama mafundisho yanavyotufundisha kuwajali yatima, lakini kutoa sadaka. Sadaka zina faida kubwa kwetu sisi watoaji wa sadaka, hatupotezi, ila tunatafuta fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nawashukuru sana wanafunzi wangu wa Mikwambe wa kidato cha 4 na wengine ambao mmeguswa kwa namna moja ama nyingine kuja kuwatembelea watoto wetu wa kituo hiki cha Ihsani. Mwenyezi Mungu awajalie na awazidishie pale mlipotoa. Lakini pia Mwenyezi Mungu atuzidishie moyo wa imani. Tuendelee kutoa sadaka kadri ya uwezo. Hakika sadaka ndizo zenye kutengeneza maisha yetu.
Mioyo yetu tumebeba nini katika mioyo yetu? Kama tumebeba shari, Mwenyezi Mungu anatutizama. Japokuwa tuna sura nzuri, lakini tunalokuwa shari moyoni, Mwenyezi Mungu anatizama hayo. Na tukifa, Mwenyezi Mungu anatizama pia matendo yetu. Tumefanya nini hapa duniani? Matendo yaliokuwa mazuri yanamfaa Mwenyezi Mungu na yanampendeza ni haya: kuwatembelea watoto yatima, kutoa sadaka na kufanya mengine mengi yaliokuwa ya kheri na si ya shari.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. After thanks Allah subhanahu wa ta'ala, Khaliqus samawati wal ard, who created me and you and all the world. Amma ba'd. Takiwa tujikite katika utoaji, kwani utoaji unasafisha sehemu ambazo mwanadamu anakuwa pamechafuka kwenye nafsi, kwenye mali na katika nafsi ya mpokeaji. Abu Bakar bin Siddiq yeye alikuwa ikimaliza swala anakimbia, yani ikimaliza swala akishamaliza dua zake anakimbia, kuna sehemu anaenda. Maswahaba wengine wakawa wanamwangalia, anaangalia huyu anaenda wapi. Zaidi alikuwa ni Umar, anaangalia huyu Abu Bakar katupita kwa kitu gani? Kila siku anamfuatilia, anaona hajui anaelekea wapi. Kuna siku akamfuata, akamwona anaingia katika nyumba moja, anafanya anachokifanya, baadaye anaondoka. Alivyoingia ndani akamkuta kuna bibi mmoja kipofu. Alivyoingia pashachotwa maji nini nini, akamuuliza maswali pale, alivyojibiwa akaondoka Omar. Akaweka kwenye akili yake, siku Abubakar akighafilika kuenda aende yeye, au akikosa kwa namna yoyote aende yeye. Siku alipokufa Abubakar bin Siddiq, Omar alienda kwa ule mama akafanya usafi, akachota maji, akafanya yote, akachukua na tende anamlisha yule bibi. Alivomlisha tu yule bibi, alivyoimeza akamuuliza, hivi yule rafiki yako alokuwa anakuja kashafariki? Na yule bibi alikuwa ni kipofu. Umar akashangaa, ni kivipi ameweza kujua kama mimi ni tofauti na yule anayekuja kila siku? Akamuuliza, je, umejuaje kuwa rafiki yangu anayekuja hapa Leo hajaja, kaja mwingine. Akaambia mwenzako akija akilisha tende huwa ananitolea kokwa, ila wewe umenipa bila kutoa zile punje zilizokuwa katika tende. Kwa hiyo akajua, akakumbukwa Abubakar kwa ule wema ambao anamfanyia ule bibi, akakumbukwa. Na sisi tunatakiwa tufanye vitu hata tukiondoka duniani tukumbukwe kwa wema na sio kwa ubaya. Siku mtu unakufa, mtu anasema alhamdulillah, yule mtu mwizi kashaondoka, yule mtu fulani kashaondoka kwa ubaya wake. Basi watu uachie athari hata ile ya tabia njema. Aja jina la nabii aliyepewa swala.
Nabii aliyepewa swala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, amesema nabii aliyepewa swala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni sura isiyokuwa na bismillahi, ni Suratu Tauba.
Mashallah.
Tumekununulia mswala madamu wetu, tukamchukulia kitabu tukufu ambacho kitabu hiko tumeshushiwa sisi Waislamu kije kutuongoza. Msahafu huu madam utakuwa unasoma. Sawa madam. Lakini pia tukaona itoshi, tukamnunulia msahafu mkuu wa kituo cha Ihsan Orphanage Center. Tunamuomba mkuu wa kituo aje, zawadi yake tumemnunulia msahafu, mtampokelea.
Nitampokelea mimi inshallah. Kwa niaba yake nitampokelea.
Takbir! Kuna mtu mzito, kuna mtu mkubwa, shehe wetu alikuwa anatusapoti katika mambo yetu. Ningependa nimtaje kwa jina kubwa, Shehe Suleiman alikuwa anatusapoti kwenye kila kipengele. Shehe wetu kama baba yetu. Shehe, hatuna kitu cha kukupa zaidi ya kukupa msahafu. Msahafu huu shehe utakusaidia katika mambo yako. Tunakushukuru sana shehe wangu kwa support yako.
Ili tuweze kufaulu vizuri katika masomo yetu, sisi hatupasa tumweke karibu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ama tumweke karibu Mwenyezi Mungu ili atusaidie, kwa sababu kusoma ni jambo la kwanza, kufanya mtihani ni jambo lingine, na pia majibu pamoja na kufaulu ni jambo lingine, ambayo hayo majambo yote ukitoka kusoma, ye Mwenyezi Mungu ndiye anayeamua.
Kwa majina naitwa Amer Juma Machu, natokea shule ya sekondari Changanyikeni. Nimekuja hapa kuangalia watu yatima, tumekuja kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutujalia katika mtihani wetu ambao tutakuja kufanya hapo mbele yetu.
Shule ya wenzenu wameona ni vyema kuja kutoa sadaka, na nyie mtakuja lini?
Sisi tutakaa tutaongea na walimu wa Kiislamu na sisi tufanye kama alivyofanya wenzetu ili kuja kutoa chochote, na sisi Mungu atufanyie wepesi katika mitihani yetu tutakayofanya.
Wito wenu kwa jamii ni upi, hususani swala hili la kutoa sadaka kwa watoto yatima?
Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu ya hapa shuleni na huko tunapoendelea.
Kwa majina naitwa Qasim Saleh Likokona, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Aboud Jumbe Sekondari.
Wadhifa wako ni upi?
Mimi ni amiri mkuu wa Aboud Jumbe Sekondari.
Shule ya Mikwambe amekuja kutoa sadaka kwa watoto yatima, nyie mtakuja lini na lengo lenu ni lipi?
Kwa kuwa sisi wanafunzi uwezo wetu wa kifedha unakuwa ni mdogo, kwa hiyo mpaka inafikia hatua hii inakuwa ni process ya muda mrefu. Ila sisi wanafunzi wa Aboud Jumbe Sekondari, nikiwa kama amiri wa Aboud Jumbe Sekondari, nimewiwa na swala hili na naamini kwa uwezo wa Allah inshallah mwakani basi na sisi tunaweza tukawa ni miongoni mwa watu watakaolifanya swala hili.
Wito wako kwa jamii na kuzunguka ni upi, hususan swala hili la kutoa sadaka kwa watoto yatima?
Wito wangu kwa jamii inayonizunguka ni kwamba wanajamii tunatakiwa tujue kwamba kuna watu wanakuwa na uhitaji zaidi juu ya hivi vitu ambavyo tunavitumia katika sehemu ambazo sehemu zingine zinakuwa si za maslahi makubwa, na hakika ni nawahusia tu wale watu ambao wenye uwezo lakini wanashindwa kutumia uwezo wao katika kusaidia sehemu kama hizi zenye uhitaji, basi watazame jicho lao katika sehemu hii na sio kufanya israfu katika mambo mengine yasiyostahili.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Suleiman Abdallah, ni amiri mkuu Ni amiri mkuu wa shule ya Mbagala High School. Mimi ni miongoni mwa watu waliokuja kuhudhuria katika hadhara hii kwa sababu niko pamoja sana na viongozi wenzangu wa shule ya Mikwambe, wakanialika na sisi tukaja kuwasapoti katika jambo hili. Lakini pia katika jambo hili tumepata kujifunza namna ya kuwatembelea mayatima wanavyofurahi na wanajisikia kama watu wengine. Hivyo na sisi tumeona kama wanafunzi wa Mbagala Sekondari tutajitahidi na sisi kuandaa at least mwakani inshallah, na sisi tuwe miongoni watakao wapa furaha mayatima hao. Wito wangu kwa jamii kwamba tujitahidi kuja kuwatembelea watu yatima na kuwasaidia itakapobidi kuwasaidia, kwa sababu hata kama ni kidogo tulichokuwa nacho watoe, si lazima kutoa kikubwa, kwa sababu Allah anapenda hata kama kidogo ukitoe. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tujitahidi katika kuwatembelea mayatima na wala tujisahau tu katika maisha ya dunia, kwa sababu maisha haya ni mafupi tu katika maisha haya.
Kwa majina naitwa Hidaya Shukrani Mtaremwa, ndo mlezi mkuu wa Hisani Orphanage iliyopo Kigamboni, wilaya ya Kigamboni, kata ya Kibada, mtaa wa Sokoni. Leo tumepata ugeni kutoka Mikwambe Sekondari, shule nani ya Kiislamu. Ujio huu ni mkubwa tofauti na tulivyoutegemea. Umebeba maono makubwa, umekuja kuwaona watoto kama kuwatembelea, kuwasikiliza changamoto na kujaribu kutatua zile ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Umetuletea vyakula, nguo, vitu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu abariki sana, watunze. Kazi ya ulezi sio ya hisani, si tumeweka makao kama senta ya kulea watoto wetu, lakini tusaidiane na wadau mbalimbali. Nikisimama kama Hidaya peke yangu, situpata viongozi wazuri ambao tunategemea, mainjinia, madaktari, warusha ndege, hatutowapata. Lakini tukisaidia jamii kujua hii kazi ya Hidaya ni msimamizi tu, hawa ni watoto wa ndugu zetu wote, na mkuashika mkono, tutapata viongozi tofauti tofauti wa dini, kama nilivyosema, mainjinia, madaktari na mambo mazuri ambayo anamlisha Mwenyezi Mungu kupitia kituo hiki.
Changamoto gani zinazopatikana hapa katika kituo hiki cha yatima?
Changamoto zipo ni nyingi, kwa sababu hapa tuliko bado hatujapata makazi ya kudumu.
Ndio.
Hapa tumepanga, lakini kuna mahitaji ya shule, kuna mahitaji ya vyakula vya kila siku, kuna mahitaji ya bima, hamna hata mtoto mmoja mwenye bima, mahitaji magodoro, vitanda, mashuka, neti na mahitaji luku.
Ndio. Ndio.
Hapa kila kitu, kupandisha maji, kunyosha pasi, kuhifadhi vitu kwenye majoko, vyote tunatumia luku.
Zote changamoto.
Zote changamoto. Kwa hiyo changamoto ndio kama hizo nilizotaja, ziko tofauti tofauti. Wito wangu ni kuhamasisha jamii kwamba hivi vituo tumeviweka kutatua watoto yatima mahitaji yao, kuwakusanya pamoja ili wakapata huduma kwa pamoja, ili wapate elimu bora, wapate malazi bora, tuwasimamie katika mahitaji yao sasa ya elimu, elimu ya dini na elimu ya secular, ili baadaye tuje tukupata viongozi wazuri au watoto wazuri ambao kuja kuisimamia jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tujitoe kuangalia watoto. Akiba unayotoa leo ndo akiba yako. Akiba unayoiacha sio akiba. Akiba leo unayotoa leo kwa mkono wako ndo akiba. Hayo ndo mambo ya kheri ambayo Mwenyezi Mungu ameyazungumza. Shindaneni katika mambo yaliyokuwa mema, ndo haya. Yatima aje, ngoja nimsomeshe, yatima aje atibiwa, ngoja nimkatie bima, ngoja nimpangie sehemu akae vizuri. Unajijengea khaira yako hapa duniani inshallah. Kwanza tuko Kibada, jirani na shule ya msingi ya Kibada hapa. Hapa naita Kibada Makaburini. Ukifika senta yetu utaiona tuko barabarani kabisa. Lakini kwa upande wa mawasiliano, mtu akitaka kutuma chochote au kuuliza atafikaje, ni 0655 332 998.
Rudia tena.
0655 332 998 au sufuri ya Voda M-Pesa 0762 026 386. 07, hiyo ni Voda, 0762 026 386. Utakuwa umenipata mimi moja kwa moja, mlezi mkuu.
Hakika inasikitisha sana tukiona jamii, watu mbalimbali wakienda kutoa hela zao kwenye masuala ya kamari, masuala ya mipira, masuala ambayo hayana faida katika jamii. Inasikitisha sana. Aidha, inafurahisha sana pale ambapo watu waumini kwa ujumla wanakuja kuwatembelea watoto hawa na kuwapa michango, kuwapa sadaka. Hii ni jambo ambalo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu na kutufanya sisi tuwa miongoni mwa waja wema katika dunia hii. Mpaka kufikia hapa, Team Fadhakkir hatuna la ziada. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho.
Kwa jina naitwa Suleiman Hamadi wa Fadhakkir TV, nyuma ya kamera akiwa ni Al-Akhi Hassan Semeni. Wa hadha, assalamu alaikum.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.